Na rambirambi zetu kwa familia ya Profesa. Mbali na hayo ni kwamba wazazi katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kuwajibika katika kuwalea wana wao sawa na kutenga muda wa kuzungumza nao kipindi hiki kirefu cha likizo ili kukabiliana na tatizo la mimba za utotoni ambazo zimekuwa zikiongezeka katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Ni makumi ya wanafunzi waliofika katika kanisa la KG mjini Maralal, gatuzi la Samburu, kupokea mafunzo mbalimbali kipindi hiki cha likizo ndefu.
Ninapokuja hapa inanisaidia mimi kama msichana kusuka, kushona, ku avoid bad company, early pregnancy, na tunashukuru kwa hiyo mafunzo yenye tunapata hapa.
Nimekuja kujifunza kitu kama kinyozi, nimekuja kujifunza pia kushona nguo. Inatusaidia sana sisi kama vijana kwa avoid bad company na kujiengage kwa hizi dawa za kulevya.
Njora Girls High School. Hii holiday nimekuja huku, mradi imenisaidia cause sometimes nikiwa home mabesti wanakuja wanakuambia twende tutembee, mna waste a lot of time, na wenye wako home pale wanarandaranda. Ningeweza penda kuambia wakuje huku watujoin.
Hatua hii ni afueni kwa wanafunzi hawa walio katika likizo ndefu, kwani inawasaidia kwa kuwapa ujuzi utakaowasaidia katika siku za halafu, sawa na kukabili visa vya utovu wa nidhamu na kulemaza mimba za utotoni.
Mimi ni mwalimu wa youth kufunza kushona sweta. Nina furaha kubwa kwa wazazi, kwa maana watoto wakikuja huku kujifunza wanapata skills nzuri na wanaweza pata nafasi ya kujisaidia kila wakati wanapokuwa hata nyumbani.
Hii ni kuwaleta pamoja na kuwaepusha na mimba za mapema, madawa ya kulevya na hata hali yoyote ya uharibifu ambao huwa unashangiwa kwa sababu ya kukaa idle. Ya, hiyo ndio kusudi letu kubwa kuwakusanya, na huwa tunashukuru maana pasenti kubwa tunaona mabadiliko katika maisha yao.
Viongozi wa kidini wanaofanikisha mchakato huu wametoa changamoto kwa wazazi kuwajibika katika kutoa malezi ya wana wao, hususan kipindi hiki cha likizo ndefu.
Mzazi, angalia mtoto wako, ongea na yeye, mshauri, mpate tu kumencourage, kwa sababu maisha haya ukweli, bila mwalimu, bila mzazi, bila mtu yote ya community ambao anaelekeza watoto wao kwa njia inayofaa, vijana wetu wa kike na wa kiume, ukweli watapotea.
Wanafunzi ambao wamefunga shule, najua ya kwamba wamefunga for a long holiday, na ningetaka kusihi wazazi wawe na wakati na watoto wao.
Mchakato huu unanuiwa kuisaidia kaunti hii kulemaza visa vya mimba za mapema, ikifahamika kaunti hii imekuwa kidedea na kugonga vichwa vya habari kila mara kutokana na takwimu za kutisha. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.